Hatari kama hapo kwenye mataa. Hapo kwenye mataa watu hawafuati utaratibu wa mataa. Yaani taa ikiwa nyekundu watu wanapita, yaani taa ikiwa kijani watu. KARIAKOO TOUR ebana, nabii nikasema ah, sio kweli, haiwezekani, muuni waga jeshi la wafu na jamii najikubali. Nikasema he, ngoja leo niamue nikalaundi ya Kariakoo nzima. Na kweli bwana, muuni akiamua jambo lake hakuna mtu anaweza kapinga, au sio hivyo, haijalishi ni nani. Nikasema sio kweli au sio hivyo? Nikasema ngoja sasa bwana, unajua Kariakoo kama mnavyoona, Kariakoo ni mji ambao yani uko kitofauti. Kwanza ni mji maarufu katika jiji la Dar es Salaam. Kariakoo ni mji ambao kwanza una watu wengi, una kila bidhaa, mpaka wasanii baadhi waliimbaga. Sasa bwana, katika kufanya hii tour yangu ya Kariakoo nzima, nihakikisha kwamba naimaliza Kariakoo, nijue nini au kuna mazingira gani yanaweza nikajifunza au kuna vitu gani vinaweza vikawepo ambavyo sometimes kwangu mimi vinaweza vikanifunza kwa namna moja ama nyingine. Sasa bwana, kuna vitu vingi vilitokea kwenye hii tour yangu ya Kariakoo bwana we. Hey, kama unatazama hii video usiscroll, tazama mpaka mwisho. Kuna mambo ya site humo, kuna mambo ya maskari, kuna mambo ya mataa. Bwana, ni hatari. Sasa bwana, issue ya kwanza Kariakoo, yani kabla sijaenda mbali, cha kwanza watu wa Kariakoo ukiwaangalia unaweza yani kuna wengine hawana mishi yote lakini wako serious. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kuna watu humu kama simuona huyu kama cheki dogo janja hapa. Hana mishi yote, cheki mwendo anaenda. Nitasema labda anaenda wapi? Kumbe ana mchongo. Cheki faza hapo. Faza sana ana mishi gani? Sasa hivyo. Hapa ilikuwa nani hapo? China Plaza, so hivyo. So bana yani hiyo yani kama hivyo kama ninavyowaambia kuna watu cheki kama mshikaji wa bisketi wapi. Yani kuna watu wako hawana mishi yote lakini wako serious vya hatari na wanahakikisha kwamba lazima watapata riziki. Ni kitu cha kwanza hapa ambacho tumejifunza hichi. Yaani watu hawana mishi lakini wako serious vya hatari. Mtu anaweza kawa sio fundi simu lakini unamkuta na spana. Lakini ukimpekea simu yako anakutengenezea. Sasa unajiuliza anakutengenezeaje? Kuna kila aina madalali bana, kwa makini sana Kariakoo. Ndio maana kuna jamaa aliimbaga ile Kariakoo. Eh bana, achana hiyo watu kuwa hawana kazi lakini wako serious Kariakoo. Iko hivi. Bana, nikutana leo askari wale security wa site. Wakaanza kutumaini kuhusu swala kushuti. Oh, mnashuti, mna kibali. Sasa kwa sababu mimi Mnyamwezi na Bimuni sina hela tu ya kujenga majumba au sio hivyo, sina hela ya kufanya kufuru, lakini hela shida ndogo ndogo. Sinaga shida ndogo ndogo, nikamkata ganda by the way kama hivyo, akaturuhusu tukaanza kuzunguka Kariakoo nzima kama unavyoona hapo. Kariakoo nzima tukaround, au sio, mambo sio mengi. Si unajua tena. Kama kawaida uzuri nilikuwa na crew ambayo sometime ilikuwa ya Kinyamwezi security kama yote, na ndio maana umeona nimejiachia kama hivyo, au sio hivyo, sio kinyonge. Kweli tukalaundi mwanangu, tukalaundi Kariakoo, tukalaundi kama unavyoona mbavu kama hizo, au sio hivyo, wanaharakati hao. Sema uzuri kitu ambacho nimekubali Kariakoo watu wanaharakati. Yaani Kariakoo mwanangu hakunaga watu kuanza yaani hakunaga majungu yani kifupi. Sio kama eti Uswahilini eti oh bwana, yaani mtu unamwangalia mtu akafanya nini. Kariakoo wala wazao majungu, yani kwenda kufanya biashara yote Kariakoo. Kule mwanangu hakunaga habari ya majungu. Kule kila mtu ana harakati zake. Yaani wewe utembee uchi, utembee nini, yaani kila mtu na harakati zake. Yaani ujifanyie mweu ni wewe tu. Watu kule, yaani watu wa Kariakoo waga wanawazaga noti tu. Yaani ukimwona mtu Kariakoo, yaani waga mtu anawazaga kitu ambacho kimempeleka basi. Yaani usimletee story eti oh bwana sina magani, a a. Hiyo hicho kitu hakipo. Kwa hiyo watu wa Kariakoo wako hivyo. By the way, tuna muda mchache tangu litokee ile janga letu la lile gorofa. So ndio hivyo tena ishatokea na ndio hivyo. Sasa cha mwisho sasa wanangu, cha mwisho sasa na mbaya zaidi hapa kwenye mataa sasa. Hapa kwenye mataa jamani sasa. Alafu ukiangalia jamani, hii naomba watu mweke iwe makini sana, alafu iwe kumbukumbu sana. Hapa kwenye mataa. Unajua hapa nilipofika hapa, yaani unajua mimi kama King of Motivation inabidi nisimame niangalie hii inakuaje hii. Unajua mimi kama nabii sometimes huwaga nakuwa na vision. Unajua hatuna muda mchache tumetoka kupata ile ajali ya gorofa na tumepoteza ndugu zetu wengi sana, au sio hivyo? So by the way wanasemaga ajali haina kinga, lakini kuna ajali zingine inabidi tuweke kinga. Yaani wanaita tahadhari kabla ya hatari. Kama hapo kwenye mataa. Hapa kwenye mataa watu hawafuati utaratibu wa mataa. Yaani taa ikiwa nyekundu watu wanapita, yaani taa ikiwa kijani watu, yaani watu hawaeleweki. Sasa hii hapa hii jamani, hii ni mbaya. Hii sasa hivi tunaona kama ni freshi, lakini hii hapa ni mbaya sana. Hii ni ajali ambayo inatokea, itatokea, sio afichi. Jamani, kuweni makini sana tusi.